Kwa hiyo unaona namna gani Bwana Mtume si kwamba katosheka na yeye mwenyewe tu kwamba tumfuate yeye, la, akasema mufuate na mwenendo wa masahaba wangu. Hapa pana maelezo mengi kama tunavyojua hadithi hii, kila mmoja anashikilia na kila mmoja anatoa maelezo kulingana na ufahamu wake juu ya hadithi hii. Almuhimu ni kwamba Mtume hakumalizia aliposema alaikum bisunnati akasema full stop. Hapana, amesema na mwenendo wa masahaba wangu, kana kwamba anakuambia kwamba mimi naweza nikaondoka kesho na baada yangu akakaa mmoja katika masahaba wangu, mwenendo wake fateni. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Shikameni na mwenendo wangu na mwendo wa masahaba wangu. Hivi ni vitu vile tofauti, mwendo wa Bwana Mtume na mwendo wa masahaba. Lakini tambueni kwamba mwendo wa masahaba ni ule ule mwendo wa Bwana Mtume, kwa sababu wewe unafuata nani? Unafuata Mtume. Wala wewe huwezi kuwa hodari sana kufuata Mtume kuliko Umar au Abubakar. Hivi mtu asijidanganye siku moja, asijidanganye mmoja wetu kwamba yeye anaweza kuwa mcha Mungu sana wa kumfuata Mtume kuliko Abu Bakar aliyoishi naye katika pango, kuliko Umar aliyokaa naye katika jihadi, kuliko Uthmani aliyekuwa naye msikitini mpaka akachangisha, kuliko Ali ambaye alilala pahala paka Mtume anataka kuuawa, Ali akalala pale, wala kuliko Ubaidillah, wala kuliko Taha, wala kuliko Saidi. Huwezi hata siku moja wewe kuwa mcha Mungu kuliko wao. Wa fi'lan, baada ya Mtume kuondoka yakatokezea mambo mengi sana. Mojawapo ni kwamba ikatokezea watu wakawa na mwendo wa Mtume ni huu, lakini mwendo wa masahaba ni huu, wakashikamana na mwendo wa masahaba.